Wananchi power. Power. Tuseme two term, si two terms. Two term. Okay, kwa majina naitwa Alex. Mimi ni mkaaji wa Mukothima, ni kijana. Ile tu tunaomba kama wananchi wazalendo, tunaomba mambo na hii kiti ya Kindiki. Sijui tukianza kusema kila kabila inang'ang'ania kiti ya deputy, tutaingia wapi? Acha tu kila mtu tufikirie vizuri. Hii maneno ya kusema deputy deputy, hii hayo tuachie kuanzia kutoka 2032 kupanda Kindiki akiingia president. 2032 tunataka kupeleka Kindiki president. Sasa wang'ang'anie kuteremka, sasa watafute deputy president. Sasa yeye hataki kuongea maneno ya deputy, ile ni kufanyiwa kazi na serikali ya Ruto wakiwa na Kithure Kindiki. Bwana sasa sijui unaulizia deputy wetu namna nini? Wewe ni Mumeru, wewe tujui kama wewe ni mkabila gani? Achana na mambo ya deputy, atufanyie kazi kama hii wananchi wa Mukothima, Tharaka, ile yote, kwa sababu Kindiki anazunguka kila mahali. Hatutaki ukabila, ile maneno mnatuletea na Njona Gezima. Hiyo maneno hatuitaki. Sisi kama wananchi tunataka, tuko kwa two term, tunasema deputy wafanya kazi na rais wake. Hii maneno mengine ya viti, sisi hatuko hapo kuangalia mambo ya viti. Tunasikia Western wanasema mambo ya kiti. Hiyo kitu tunasema acha wangojee 2032 wafikirie maneno ya mambo ya deputy president. Saa hii tunasema ni two term, tukienda kwa deputy wetu Kithure Kindiki tunasema ni four term. Hatuongei mambo mengine. Asante.
Muthengi. Mi ni chairman wa ODM wa ward ya Mukothima. Nikitoa maoni yangu, chama cha ODM ni chama kikubwa na baba alikiacha katika broad based government. Sasa hii tunaona kinataka kumezwa kipotee. Kwa hivyo sisi upande wetu tunaunga mkono wale kina Sifuna ambao wako Young Turks waendeleshe chama ndio chama isipotee, na kama ni kiti ya deputy president wazingatie ile mkataba Ruto waliandikiana na Raila, kwa sababu sisi hatujui kama kuna kitu waliahidiwa na haijafanywa, wafuatilie waone imefanywa. Kama haijafanywa, ODM yaende kivyake. Kwa hayo ni sawa tu, sina mambo ya.
Na wewe unasema wewe ni kinara wa ODM, eh?
Yes.
Nyinyi kama timu Sifuna mnasema mnataka president pia.
Yeah. Yeah.
Sababu Sifuna alikuwa anasema Ruto baba alisema lazima waunde serikali.
Ndio.
Je, nyinyi ndio wale wa kuunda serikali ama nyinyi ni wale wa kusema hamtaki serikali itengenezwe? Haya, na kama sio hivyo, nyinyi mlikuwa kwa chama ya ODM. Mbona mnataka kutoka saa hii na mliingia broad based, mnataka kuenda kando wakati Raila amekufa?
Sisi katika watu wa ODM tunazingatia ile mambo baba aliwacha, kwa sababu alituacha kwa broad based government. Alisema 2027 tutaunda serikali, na kama hatutaunda serikali lazima tutasimamisha presidential candidate wa chama cha ODM. Juu chama ikiingia kwa chama ingine ndogo ikimezwa, hiyo chama ni kama imepotea. Na tunaona chama ya ODM ndio kubwa sana katika nchi ya Kenya, iko na miaka 20, ingine iko na miaka 5. Sasa mtoto wa nursery anaweza aje kufundisha mtoto wa class 8?
Sawa.
Okay, nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Tuko hapa kama bunge la mwananchi hapa Tharaka na tunataka kuanzia, na kabla bado hatujaanza, ni vizuri tumshukuru Mungu ndiye atuwezeshe yale ambayo tutaongea na ili Mungu akayatimishe. Nataka tuombe na Mungu atubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uishiye milele, tunaipeana mikononi mwako Mfalme, ili Bwana ukaweze kutuwezesha yale ambayo tunataka kuanzia hapa ama kuendelea mahali hapa. Bwana kaitimize na sifa na utukufu Bwana itakurudia. Naomba kwa sababu ya hawa viongozi, neno ukaonekanie na kila chochote watakayonena Bwana ukayatimishe. Naamini Bwana utatenda, na ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu, Baba tunaomba na tunaamini.
Okay. Kwa majina yangu naitwa Peter Mugao AK Kithungudhungu. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu uongozi wa kweli. Kitu ya kwanza, Nitaambia Wanakenya kuwa kutoka mwaka wa 2000 Mungu aliniletea picha kuwa vyenye Kenya itakuwa. Na mimi niliongea kwa YouTube yangu ambaye inasema Peter Mugao, ukiandika utaona. Nikasema ya kuwa president mwenye atakuwa 2013 ambaye ataingia ni Uhuru Kenyatta. Kutoka hapo nikaongea mambo ya Ruto mwaka wa 2022, nikasema vyenye ataingia. Na saa hii nimeshaongea tena nikasema vyenye Ruto ataingia 2027 juu opponent ambao wako nao, hao ambao wako against yeye, they are all weak. Sasa ningetaka kuwaomba hivi. Kwa mfano, tuko na watu ambao wanataka ile kiti ambacho Ruto amempea Kindiki. Hatuna shida na hiyo. Kenye kiko ni kuwa uongozi ambao uko na Ruto pamoja na Kindiki ni uongozi ambao unaonekana ni uongozi uko na amani na hakuna vita, na wamejaribu kutuliza Kenya na wanaendeleza Kenya vizuri. Kwa hivyo ningeomba wananchi wa Kenya waunge UDA mikono juu UDA ndio watachukua hii kiti kama venye nilivyosema. Na ndio sababu mimi nasimama nasema hivi, nauliza swali moja. Saa hii tunasema ni two term ama sio two term? Wananchi mnasema aje?
Two term.
Two term. Haya, onyesheni kuwa ni two term. Two term.
Two term.
Haya, kitu kingine tunauliza swali moja, swali ingine tena nauliza hivi ya kuwa huyu kiongozi wetu ambaye ni deputy president, wakati ameingia kwa kiti, kuna wakati hata mmoja amewahi ongea side ya, yani pande moja, kama vyenye previous deputy president ambaye alikuwa ni Rigathi Gachagua alikuwa anaongea mambo ya Mount Kenya, Mount Kenya, Mount Kenya. Yani alikuwa anaonyesha kuwa yeye ni deputy president wa Mount Kenya. Na huyu president ambaye tuko naye hakuna siku hata moja amesimama aseme ati yeye anapigania watu wa Mount Kenya. Kwa hivyo ningeomba wana Kenya muwe watu wa kuangalia maneno na muone mtu ambaye anafuata ukweli. Kitu kingine, tuko na kijana wetu ambaye ni anaitwa Mwenda Saba ambaye ni Mumeru. Mwenda Saba amekuwa akichukua picha ambazo zinaibisha Tharaka Nithi County kwenye deputy president ametoka. Unamkuta anaenda kama wakati saa hii kuna maendeleo, kunajengwa kambi, kunajengwa mabarabara, yeye hawezi chukua ile picha, anatuma John Gaisima. John Gaisima ndiye anaenda anachukua the previous houses zenye ambazo zilijengwa na zikaachwa. Hizo ndizo anachukua wanaweka kwa TV kuonyesha vyenye deputy president afanyi kazi kwake, na viongozi ambao wako huko, wajumbe ambao wako huko, hakuna kitu wanafanya. Kwa hivyo ningekuomba Mwenda Saba, wewe uwa mkweli, ongea kama mwana Kenya, lakini wacha kuweka uongo, ongea ukweli uliopo. Na mkiwa na John Gaisima, nyinyi wakati mnaongea mambo ya development, msiwe mnaongea mambo ya uongo, ongeani ukweli, wacheni kuchukua picha za uongo ati sasa wakati maendeleo inaendelea hamwezi onyesha huko, mnaonyesha kwenye ile nyumba ambazo zilijengwa na zikaachwa. Kwa mnasema ati shule ni za matope na nini na nini, lakini amuonyeshi zile ambazo zinajengwa mpya, mahospitali na mambo mengine. Haya, saa hii mimi namalizia, ninaomba wana Kenya mkae vizuri na muwe watu wa kushukuru Mungu na muwe watu wa kupendana. Na tunakumbuka ya kwamba sio leo tu John Gaisima alimnyang'anya Kindiki mic akiwa anaongea. Kwa hivyo wacha mimi namuomba asiwe mtu wa kupigana na wananchi kwa njia ya kujificha ficha. Akumbuke vizuri alimnyang'anya mkubwa mic kabla hajaongea na watu wake. Kwa hivyo mimi ningeomba aheshimu wakubwa ili hata yeye aheshimike wakiwa na Mwenda Saba. Juu hata wakati wao ukifika kuongoza wataongoza, wawache kudanganya watu. Barikiweni.
Thank you very much.
Mukothima power. Power. Mukothima power. Power. Bunge la Mwananchi power. Power. Hii ni Tharaka chapter. Tumekuja siku ya pili na tunasema hivi. Hii kiti ya Deputy President 2027 tumesema na watu wasikie wakiwa Kenya. Tumesema Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais na hatutaki kuingiliwa na mambo mengi na hatutaki watu wengine watuingilie. Tumetangaza ya kwamba 2027 kiti ya naibu ya rais ni ya Kithure Kindiki. Watu wa Luhya tumewasikia, mmetumana, mmetangaza kila mahali mnataka kugawa mkuwa na ODM. ODM ni ndugu zenu. Luhya people tumewapatia Wetangula, tumewapatia huyu ma DVD. Ridhikeni wazito, eh? Ridhikeni. Sasa kama tumepata kiti ya naibu rais, ridhikeni, twende polepole, watu wa Luhya, twende polepole, msapoti UDA ama watu wa ma DVD, supportini watu wenu ili na wao wainuke, ili tuseme hata kama 2032 Kindiki atakuwa president, tuseme hata Waluhya wakubaliwa hapo, at least tuingiane ili tuweze kuunda chama mzuri ya kutengeneza Kenya. Lakini hii maneno hii siasa chafu ati mnataka kugawa kiti ya naibu rais, ridhikeni na mkuwe cool, mgoje 2032 kama Kindiki atawachagua mkuu wa naibu wa rais, muendelee hivyo. Lakini sasa hivi tunatangaza ya kwamba naibu rais ni Kithure Kindiki. 2027 tunasemaje? Kithure Kindiki ni naibu rais, si ndio? Ama watu mnasemaje? Two term? Two term. Tukiwa Mukothima tumesema two term, Kithure Kindiki four term. Ama ni aje? Yes, tumesema William Ruto two term, Kithure Kindiki four term. Aendelee hivyo na tumesema na hatutaki kulegalega. Sisi si watu wa kubanduka banduka. Hapana, tumetangaza hivyo. Alafu wewe Mwenda Saba, na ningependa kuuliza swali hili kwa Kenya nzima. Kwa sababu tumeona watu wa ODM wanataka kiti ya naibu. Watu wa Luhya wanataka kiti ya naibu. Ndio maana hata Mithika Linturi siku nyingine amesema mpaka Watharaka si wa Meru, kwa sababu akona ubaguzi ya kwamba Tharaka wamepata kiti. Hebu niulize kitu moja. Kwani hii kiti ya naibu rais ni kiti ni eti wanataka ama ni ule ubaguzi ya kwamba sisi ni kabila ndogo? Tumetangaza siku ya sasa, tumesema naibu rais ni Kithure Kindiki 2027. Hatutaki kubagua mtu, hatutaki kufungia mtu. 2027 Kithure Kindiki ndiye naibu rais. Mkubali ndugu zetu, tuendanishe pamoja. Mkatae, mwende njia kombo, muachilie serikali ikiwa na wenyewe. 2027 ni ya UDA. Peke yao ndio walichagua, walitafuta kura zao na wakapewa na wananchi. Sasa waridhike, 2027 ni two term, tumalizie siasa zetu za two term. Mwenda Saba. Ndugu yangu Mwenda Saba, nimekusikia sana ndugu yangu, umesema unaendelea ukitangaza huko, ukienea huko, mdomo ni chafu. Ndugu yangu, tumekufanyia nini watu wa Tharaka? Tumefanya nini Mwenda Saba? Eh? Kila mahali unaenda ukitangaza Tharaka tumefanywa. Kila mahali unaenda Tharaka. Kama sasa hivi unasema ya kwamba Mukothima, kambi ya Mukothima, wewe ndio umepost ndio ikajengwa. Hebu nikuulize ndugu yangu, ile kambi ilikuwa imejengwa last time, ni wewe ulikuwa umepost ndio ijengwe? Ama tuseme ya kwamba sababu tumeanza kujengewa lami, wewe ndio ulikuwa unaposti mambo zako eti ndio tujengewa lami? Ndugu yangu, ridhika pole pole, twende pamoja. Lakini acha nikwambie kitu moja, ndugu yangu bwana Mwenda Saba, akwira na nyana Kimeru murume ka utikaya gutonga ego na nkaro nontu thaino ende ugatonga ego na nkaro mama nge na magakuruirira muruaya ithi mpora mpore pole aria na Kithure Kindiki bugwatanire nthaka yakwa nontu ona muntu uyu agutetheria kana ukunengera advice ati urume mutongoria waku kwa Kithure Kindiki muruaya utiumba ndo eno timiomba nontu Atharaka bonthe turungamite na Kithure Kindiki na turiuga Kithure Kindiki nwe kuga koguo munenkere respect iria batirie ta munene waku.
Meru yonthe ibute kuga.
Kaburi wa tantu wetu buriuga tantu wetu turuga Mwenda Saba ipa Kithure Kindiki respect iria batiri nontu noe munene wa rais, noe munini wa rais na thaino noe tukumenya thaino Mwenda Saba utie gintu gutwira turi antu ba Mukothima turiuga utie gintu gutwira.
Ibuto kuwa Meru yonthe. Ibuto kuwa Meru yonthe.
Ama mnasemaje ndugu yangu?
Hapo ni kweli.
Kwa hivyo respect two term,